Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wametakiwa kujitokeza kupanda miti ambayo itasaidia kuhifadhi mazingira. Ushauri huo umetolewa na Sara Pima ambaye ni mkurugenzi wa taasisi inayojishughulisha na utunzaji wa mazingira HUDEFO, baada ya kupanda miti katika shule ya sekondari Matosa ambayo mmomonyoko wa ardhi umepelekea uharibifu wa baadhi ya madarasa.
Tumechagua hapa kwa ajili ya kuweza kupanda uzio, kuweka miti kwa ajili ya uzio, lakini pia ukienda kwa kule bondeni imeathirika sana na mmomonyoko ambao umesababisha shule kuendelea kulika baadhi ya majengo yake. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuangalia ni miti gani ambayo tunaweza tukaipanda ambayo itazuia mmomonyoko usiendelee kuathiri mazingira haya ya shule kwa ujumla. Lakini hatukuchagua tu, tulihusisha serikali ambayo ni halmashauri ya Ubungo ambayo ilitusaidia na wenyewe ni wawakilishi katika shule hii katika uchaguzi na namna gani na miti gani ambayo tunaweza tukaipanda, tukishirikiana na wadau wakubwa wa serikali ambao ni TFS.
Sisi tumeandaa utaratibu wa wao, miti ikishapandwa tunaweka utaratibu wa kila mwanafunzi kutunza miti yake kama ni miwili au mitatu, na hii tunaamini kabisa kwamba inajenga utamaduni wa kupenda mazingira, kujali mazingira, lakini zaidi kutunza mazingira kwa manufaa ya kizazi kijacho.
Mimi nawashauri wanafunzi wenzangu kwamba hii miti tuitunze, na mimi pia ninahakikisha hii miti inatunzwa kama mwanafunzi wa hapa.